Dar es Salaam. Wadau wa sekta ya elimu jijini Dar es Salaam wameanza jitihada za kuboresha miundombinu ya shule mkoani humo ili kuendana na sera ya serikali ya kutoa elimu bure kutokana na kubainika kuwepo kwa changamoto nyingi mashuleni. Changamoto zilizokuwepo ni pamoja na ukosefu wa madarasa, madawati, vitabu na uhaba wa walimu, ambapo tayari mkakati umeanza wa kuhakikisha kila shule inapata mahitaji haya, wakianza jimbo la Segerea. Mwandishi wetu Grace Mfuko ametuandalia taarifa ifuatayo.
Kata tatu za Buguruni, Kiwalani na Bonyokwa katika jimbo la Segerea zinakabiliwa na upungufu mkubwa wa shule za sekondari na tatizo la usafiri kwa wanafunzi ambao wanalazimika kuzifuata shule zilizopo umbali mrefu, ambazo hata hivyo bado zinakabiliwa na changamoto lukuki.
Pamoja na kwamba sasa hivi elimu ni bure, lakini tunajua kwamba tuna changamoto zingine kama watoto kukaa chini, lakini kata zingine wanakuwa hawana shule ya sekondari.
Mratibu wa elimu jimbo la Segerea Bwana Josephat Sambua anasema chini ya mkakati wa miaka 5 ijayo watahakikisha miundombinu hiyo inaboreshwa.
Kuna watoto ambao wanahitaji kupata vyumba maalumu, kwa maana ya shule zetu hizi haziko katika mazingira ama hazina vyumba hivyo maalum kwa ajili ya hawa watoto. Basi tutashiriki kwa pamoja kuhakikisha kwamba mambo haya yote yanakwenda vizuri.
Taasisi binafsi nazo zinaunga mkono jitihada hizi, na mojawapo ni ile inayomilikiwa na mwanamitindo wa kimataifa Flaviana Matata Foundation inayolenga upatikanaji wa elimu bora jijini Dar es Salaam.
Mtu anadhani tu kwamba elimu bure hiyo inatosha. Hapana, changamoto ni nyingi nyingi sana. Mimi nimetembea sana vijijini huko mashuleni, watoto wanasoma chini ya miti, hamna vyoo, walimu hawana nyumba, hamna madawati na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nadhani tuangalie miundombinu ya shule, yaani ya elimu, kabla ya tusigubikwe tu na hili wimbi lililopo kwamba elimu bora, amini elimu bure.
Zaidi ya shilingi bilioni 9 zinahitajika kwa ajili ya kuboresha miundombinu mashuleni, ikiwepo ya vyoo, madarasa, madawati, maji safi na salama pamoja na vyumba maalumu vya watoto wa kike. Grace Semfuko, Star TV, Dar es Salaam.